Labda huyu jamaa amezira kutafsiri labda. Akaanza rima moshandara babosa karamoshaka, anavonena Roho Mtakatifu anazungumza na watu kwa lugha yao. Mwishoni akamaliza. Anamwambia njoo, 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 waambie tukutane tena kesho. Watu wamepona, kila kitu kimefanyika kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafasi ambayo unakwenda unakuwa veso, unakuwa chombo, unakuwa kifaa, haujui, hauendi pale umejipanga, Mungu nitumie, Mungu nitumie mimi, niseme leo kwa Kinyakyusa, niseme leo kwa Kisafwa. Hamna, hatuombi hivyo. Sisi tunajiposition kwenye position ya Roho Mtakatifu. Kuna msafa fulani pale anakuja, Mungu anakamata lugha yako, unaanza kusema Kisafwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha, utajijenga nafsi yako, utajiimarisha, utakuwa bora, utastawi, utafanikiwa, utakuwa kiroho kwa kasi, utamtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Hakuna kitu kitakuzuia, hautazuilika, mtu wa Mungu. Sawa? Funika macho yako, inamisha kichwa kidogo.